Warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, ni mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kucomment katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya. Tunakuletea mengi na tunakufundisha mengi kwa sababu tupo katika mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi ambao wa kutoa elimu, kwa sababu wakati mwingine hatuwezi pata wakati kama huu wa kufundishana khawas mbalimbali na faida mbalimbali kutoka katika kitabu chetu cha Qur'ani. Sisi tunadili na dua na vitabu vya wanazuoni kama wakina Imam al-Ghazali biidhnillahi tabaraka wa taala. Naomba unisikilize leo, nataka nikupe faida nyingine. Unajua kwa nini tumeichagua hii kazi? Hii kazi tumeichagua kwa ajili ya kuwasaidia watu, na tunapowasaidia watu alafu watu wakafanikiwa kwa yale ambayo tunawafanyia, basi wanazidi kutuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tunapata fungu letu. Sawa ndugu yangu, Na wangapi ambao wamepona kupitia hizi dawa zetu ambazo tunazozifundisha, na wangapi wamepona ambao wamefaidika kutokana na haya madarasa ambayo tunayoyatoa. Wengine wananipigia simu, wanatafuta ushauri kutoka Mombasa, kutoka Nairobi, wengine kutoka Tanzania, wengine kutoka hapo Australia, wengine kutoka Canada, wengine kutoka Amerika, wengine kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya kufaidika, yani na masomo ambayo tunayoyatoa. Kwa hivyo sisi hatujali, tunachokifanya tunakufundisha wewe, ima ufuate, na ukishindwa sawa, basi unatutafuta, yani tunakufungulia njia wewe kwa matatizo uliyokuwa nayo. Kama unajiona wewe una matatizo na matatizo, kuna wengine wana pesa lakini katika pesa zao hazina baraka. Ndugu yangu, nyumba imekaliwa matatizo, shida mbalimbali, mke anamdharau, watoto wanamdharau, yeye amekuwa baba lakini nyumbani yeye ni baba, lakini nyumbani mama anakuwa yeye, mke wake ndo anakuwa baba. Unaona haya matatizo yapo bwana. Na kuna wengine wamefanyiwa malimbwata, sawa, ina maana bwana kila atakachoambiwa ndio hicho hicho tu. Yaani mke wake anaenda kumfanyia mumewe mlimbwata, matokeo yake mume anakuwa yani kama vile yani jinga jinga, sawa. Na kila kitu mke wake atakapomwambia anafuata, hakuna siku atakataa mambo ambayo mke wake atamwambia. Yani mke anaenda kufanya chochote atakachokifanya, afanye kizuri yeye anakubali, afanye kibaya anakwenda kumwambia ndugu yangu umefanya limbwata, anakasirika. Ndugu yangu, haya ni matatizo na uchawi uko mwingi, kwa sababu watu wanakwenda kwa matabibu, wengine mahasidi, wengine kuna wema na kuna mahasidi, kama vile majini wenyewe kuna wema na wabaya, na matabibu pia kuna wema na wabaya. Kuna matabibu wengine ni wachawi na kuna matabibu wengine ni wazuri. Sasa kuna matabibu wengine ni matapeli, kuna wengine Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa iman na kuweza kufanyia kazi zako kwa bidii na kwa imani kunjufu biidhnillahi tabaraka taala. Leo nataka nikupe somo kwa ajili ya kufungua mambo yako muhimu uliyokuwa nayo. Kama mambo yako yalikuwa yanaharibika ovyo ovyo, kila unalifanya linaharibika, kwa ajili sasa ya kufungua, Mwenyezi Mungu akufanyie mambo yako, kila utakalipanga liwe na kila ambacho utakachotaka kukifanya Mwenyezi Mungu akufanyie yani wepesi wa kulifanya. Lakini pia riziki, kwa ajili ya kukunjua riziki. Kuna wengine riziki hazifiki nyumbani, unakaa unasoma dua lakini riziki haifiki. Lakini kuna wengine pia hawaombi dua, yani wanakaa tu kuhangaika, riziki hakuna. Lakini pia mahaba, kupendwa na mke wako akupende, au watoto wako akupende, au jamii ikupende. Kuna mwingine anachukiwa kazini, anachukiwa nyumbani, anachukiwa na jamii.
Elimike tena.